Mimi kama ulivyosema, mimi na Zablon wote tumetoka dhehebu moja, lakini tumekuwa kwa ukaribu, sio ukaribu sana, lakini tunajua sisi ni waimbaji. Once you have your fellow singer, automatically you become family. Yeah, kwa hiyo taarifa zake kwa kweli nimepata kwa kushtukizwa. Yaani nimeshtuka kwa sababu yaani nimetoka nyumbani saa sita sita hivi naingia kwenye Instagram and it's like, "Hey, Marco, like how, you know?" Kwa sababu mimi nimeonana naye Saturday. Yes, nimeonana naye hapa hospitali, nilikuja nikaonana na mke wake. Nikamwambia vipi, mbona mko hapa? Akaniambia ah, nani yuko juu hapo. Kwa hiyo ikabidi nipande. Kwa hiyo nikaenda nikaonana naye, tumeongea. Yaani huwezi kusema kama jamani mtu ni mgonjwa. Yaani kimsingi alikuwa pale, hata huwezi kusema kama ni mgonjwa. Akaniambia kuna vipimo natakiwa nifanyiwe. Nikamwambia everything will be fine. Kwa hiyo akasema vipimo utafanyika on Monday. You know? Ha! Lord, nasikia amefariki kwa kweli. Nimeumia. Ya, na inatupatia tu sisi ambao tuko hai tumuombe Mungu atufundishe kuzihesabu siku zetu, kwa sababu haujui ni muda gani ambao utaondoka katika dunia hii. Lakini pia inatufundisha tupendane wakati muda bado upo. Ya, yani tupendane jamani. Mimi hata mnavyoona ninavyoishi na mume wangu, mimi I live today kwa sababu I don't know about tomorrow. Tumepewa siku ya leo. Kama unapenda mpende unayempenda, kama una mtu mmekoseana, suluhisheni mambo mliokoseana, tuishi kwa amani kwa sababu hatujui kesho yetu ni ipi. Kwa hiyo tumeguswa, mimi na mume wangu tumeguswa, na tunawapatia pole sana familia nzima ya Zablon Singers. And katika kipindi hiki kigumu, sisi wanadamu hata tuongee maneno gani, hakuna kitu ambacho tutaweza kuongea kugusa mioyo yenu, lakini yuko Mungu, Mungu mwenye upendo, Mungu mwenye faraja ya kweli. Katika kipindi hiki kigumu, basi akaguse mioyo yenu, especially mke pamoja na watoto.
Instagram page yako ilishtua watu sana kwa sababu ulikuwa umeposti video ile akiwa kwenye ambulance, na nadhani ni video ambayo alishoot.
Yes, na wimbo wake unaitwa Daktari.
Hatujajua mpaka sasa labda kuna collab yoyote kati yako wewe na Marco.
Hapana. Yeah. Mimi na Marco wala hatujafanya kazi yoyote, ila tu sisi tuko karibu kama waimbaji.
Okay. Tunaona uchache sana na uhaba wa wasanii wa gospel, sijajua labda ni ughafla uliotokea au nini, lakini labda kauli yako mwisho na wito wako kwa watu ambao wameshindwa kufika hapa, hususan wasanii ambao washafanya nao kazi kama hata Christina Shusho pia.
Mimi siwezi kuongelea ambao hawajafika. Mimi ninaweza kujiongelea mimi mwenyewe. Unajua haya mambo ni kutokana na wewe umeguswa vipi na ukoje tayari katika mambo ya kijamii. Kwa hiyo mimi nimekuzwa na wazazi wangu, ukisikia msiba unainuka. Ya, ukisikia sherehe unainuka. Ukisikia tamasha, mimi kama mnavyonijua matamasha yote mnanionaga. Kwa hiyo inategemea umekuzwaje, lakini pia tujifunze tu kupatiana nafasi wakati bado tuko hai. That's all I can say.
Thank you.
Thank you.